Hizi ni nondo za habari kutoka hapa Kemgongo TV na mimi ni Olivia Moses. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua makao makuu ya Ulinzi wa Taifa yaliyopo kijiji cha Kikombo, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma leo Februari 24, 2026. Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amefyatua bastola juu angani na kutoa tamko rasmi la kuashiria uzinduzi huo, kisha kushuhudia ndege tatu zikipita angani kutoa heshima na utii kwake kama Amiri Jeshi Mkuu. Jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa liliwekwa na Rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli mnamo tarehe 25 Novemba 2019 na ujenzi kuanza tarehe 10 Machi 2020.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa inaomba kwa heshima na taadhima upige light pistol kuashiria uzinduzi rasmi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inaomba sasa utoe tamko rasmi la uzinduzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka niliyopewa kwa mujibu wa ibara ya 33(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, naidhinisha na kuzindua rasmi makao makuu ya Ulinzi wa Taifa leo tarehe 24 Februari mwaka huu 2026.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tukio linalofuata sasa, ndege vita idadi tatu zitapita zikitokea upande wa kulia kwako kuelekea kushoto, zikiwa katika umbo la arrowhead na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Hii Ikiwa ni uthibitisho wa utiifu wa majeshi yetu kwako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na ni kielelezo cha nidhamu na utii wa hali ya juu unaolitambulisha jeshi letu. Mheshimiwa Rais, ndege vita sasa zinapita na kutoa heshima kwako.